Mume wa rapper Nicki Minaj aitwaye Kenneth Petty amekiri kushindwa kujisajili huko California kama mnyanyasaji wa kijinsia, ni sex offender, na hivyo huenda kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Kenneth Petty alikamatwa mwaka jana na kushtakiwa kwa kosa la kushindwa kujisajili kama sex offender alipohamia California na Nicki Minaj toka New York ambako alikuwa amejisajili. Jamaa huyu mwenye umri wa miaka 43 mwaka 1995 alikutwa na makosa ya ubakaji na kutumikia kifungo cha miaka 4 jela, na baada ya hapo alitakiwa kuwa anajisajili kwenye kila state ambayo anahusu kwa Marekani. Na mwezi Machi mwaka jana, mara baada ya kushindwa kujisajili huko California, lakini kutokana na mkewe kuwa na ujauzito, hivyo alitakiwa kuwa na ukaribu naye katika kipindi chote ambacho alikuwa akielekea kujifungua, na mahakama ilimtaka apatiwe ankle monitor kumtrack mahala alipo. Kwa sasa amekiri ya kuwa ni kweli alishindwa kujisajili kama sex offender, hivyo kisheria kwa kosa hili alitakiwa kuhukumiwa miaka 10 jela, lakini huenda akafungwa miaka 5 kwa kukiri kosa ama jaji wa kesi akaamua hukumu hiyo. Kenneth Petty na mkewe Nicki Minaj wamefanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye wamempa jina la Papa Bear, na rekodi za matukio ya kiovu zinaonyesha kuwa Kenneth amewahi pia kukaa jela miaka 7 baada ya kukutwa na kosa la kuhusika kwenye mauaji kwa kutumia silaha ya moto na pia ubakaji kwa kutumia silaha kama visu. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.